Kuwa watu wana 300, wakina Jaki, wakina Tina, wakina Wema. Sasa sikia, kama unataka kunilinda, nilinde dhidi ya Jaki, dhidi ya Tina, Wema.
Nitakuja nikuwashe kibao.
Au unataka kufanya nini? Au unataka kunipiga? Aya, unataka kufanya nini yani? Unataka kufanya nini yani? Au unataka kunipiga? Aya, unataka kunipiga mimi?
Je, nisikilize.
Au unataka kunipiga?
Nisikilize mimi. Unajua unapokuwa unanionyesha mimi ujeuri na kiburi, mimi binadamu naweza nikapata hasira na muda wowote. Hii ni mbaya. Unanielewa? Hii ni mbaya kwa sababu mimi ni binadamu. Lakini unapoendelea kunionyesha kiburi, dharau, kunipandishia sauti kama hivyo, mimi ni binadamu. Naweza nikapatwa na hasira na nikajikuta nakosea. Unasikia? Sio lengo langu kutaka kukupiga, lakini unavyoendelea kunipandishia sauti, hii sio sawa.
Sio kufikie hatua ya kunipiga. Unanipigaje? Wewe ni Masai. Wamasai ndio wana hasira hii. Wewe ni mtu wa Mombasa. Watu wa Mombasa wanakuwa na hasira kama Wamasai.
Haijalishi Mombasa, si wapi, si wapi, haijalishi. Ila haipaswi kunionyesha mimi ujeuri, haipaswi.
Au kwani ni Masai? Unakuwa na hasira kama Masai kama hivyo? Watu wa Mombasa wako hivyo watu. Watu wa Pwani wako hivyo.
Yeye haijalishi wapi, si Mombasa, si wapi, haijalishi. Mimi haupaswi kunipandishia sauti. Unaelewa?
Wewe unakuwa na hasira kama Masai? Wewe si mtu wa Mombasa, watu wa Mombasa wanapiga ndio zao.
Haijalishi Mombasa, haijalishi wapi, haijalishi wapi. Unachopaswa kunisikiliza mimi, je, tatizo ni nini?
Tatizo yaani sikuelewi. Yaani wewe ni mtu wa Mombasa. Ila unakuwa na hasira kama Masai au Mkuria wa wapi sijui ni Masai sijui kabila gani. Yaani mkuelewe hiyo hasira. Kwa nini una hasira za hiyo na wewe ni mtu wa pwani? Watu wa pwani hawako hivyo. Hai, unakuwa ni mtu wa pwani wewe? Au unakuwa ni mtu wa pwani wewe? Kuna muda tabia zako zinakuwa kama sio mtu wa pwani.
Unanikosea hiyo. Sawa, mimi ni mume wako, napaswa unisikilize, unanikosea. Muda wote unapokuwa ninachokuambia unisikilize. Mimi lengo langu ni kukulinda na watu wabaya.
Nilinda dhidi ya Jaki.
Ikiwemo na yeye mwenyewe Jaki. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Tunakuwa tunaendelea kubishana, tunapandishana hasira, hiki sio kitu kizuri. Unaelewa? Kuna shida kunielewa.
Unanipiga.
Hapaswi kugombana. Tulikuwa na wakati mzuri sana hapa tumelala. Hiki sio kitu kizuri je, unapaswa kunisikiliza mimi kwa sababu ni mume. Sawa? Eh? Mimi ni mume, unapaswa kunisikiliza. Pandishana sauti sio kitu kizuri. Unasikia? Sawa?
Mimi nataka kunipige jamani.
Hapana, ni hasira tu. Ni hasira. Njoo, njoo, njoo. Fungua njoo njoo. Unajua mimi sipendagi mambo ya kubishana sana makelele na nini. Hebu panda.
Unawezaje kumpiga mwanamke mwingine?
Hizo ni hasira. Sawa? Na kupandishana hasira ndio inatokea kitu kama hiyo. Naomba njoo. Njoo, njoo, njoo. Sasa. Unajua kwa. Hebu nieleze sasa.
Ali mwanangu,
Mm.
kuhusu Mabuti usipate shida. Yule ni mwanao, inabidi umpe muda akuzoee na kukubali kama wewe ni baba yake.
Unajua hivi vitu navyo sio vya kulazimisha sana. Unajua mtu kama akiwa ni mbishi hata kukubali na kuwa changamoto kidogo.
Amchukulie tu kwani ni mtoto.
Unajua sawa ni mtoto, lakini kuna wakati ni kama anajua anachokifanya.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri tuna wajibu wa kutimiza kitu ambacho yeye anakitaka. Kwa sababu ni kama vile kuna kitu anakitaka kifanywe. Na hilo ndo tatizo la kila siku. Ugomvi, maneno maneno. Sasa hii inakuwa sio sawa kwa sababu kuna wakati na sisi ni binadamu tunaweza kuchukia, unaghadhabika.
Mimi nimekuja na wazo. Nilikuwa nawaza hivi, tutoke pale, tumwachie ile nyumba Mabuti, twende tukakae kwenye nyumba yangu nyingine.
Oh. Sasa ndio maana lazima tutafute namna ya kufanya ili mradi yeye mwenyewe alizie au alizike, umeona? Akisharidhika yeye mwenyewe, mimi nafikiri maneno maneno atakuwa ameisha. Sawa, kama ni hivyo itakuwa nzuri kwa sababu tutakuwa tumejitenga, tunajua maneno maneno, kuna muda unatakiwa maneno maneno ujitenge nayo. Hiyo itakuwa nzuri. Kama ni umeona hilo ni mimi wala sina shida kwenye chochote ambacho utakiamua.
Japo na uhakika hata tutakapohamia kule Mabuti atakuja tu. Kwa sababu kule mama yake yupo, lazima atakuja. Kwa hiyo wewe inatakiwa tuje ujiandae kiakili kwamba huyu ni mwanangu na ana shida hii na inabidi tu nimvumilie. Hilo ndo naomba wewe kujiandaa kiakili, sawa?
Mimi nafikiri pale kama tutamwacha yeye peke yake, kuna baadhi ya maneno yatapungua. Hata yeye mwenyewe kuna namna ambapo atakuwa amepata kuridhika labda tu kwenye hivyo. Yaani mimi nahisi hivi. Kwa kama tutajitenga naye labda inaweza kidogo ikapunguza maneno maneno, ugomvi ugomvi hapa na pale. Sio kapungua.
Sawa.
Mimi nafikiri imekaa sawa.
Sasa vipi kuhusu Ibra? Haya sawa, tatizo la Mabuti tutakuwa tumelisolve. Sasa la Ibra, na wewe unajua Ibra hanipendi kabisa na hataki niwe na wewe kaka yake.
Ibra mimi nitajua ninavyomaliza. Ibra mimi sinamjua ndugu yangu. Kwa hiyo nitajua namalizana naye vipi Ibra.
Yeah. Sasa Ibra ni mwanaume, ni ndugu yako, ni mdogo wako, lakini hanipendi.
Sasa Ibra achana naye kwa sababu Ibra namjua na nitamalizana naye. Sawa? Namjua vizuri, najua namna gani nitamfix.
Sawa.
Sawa? Kwa hakuna shida.
Pia nilikuwa nawaza kuhusu Ibra. Naomba umpangishie nyumba, akae huko kwenye nyumba ya kwake yeye mwenyewe na maisha yake, tusikae naye pamoja. Huenda hilo tatizo litakuwa tumelitatua.
Sawa. Vyovyote itakavyokuwa, lakini Ibra tutamfix. Nitajua namna ya kumfix.
Sawa.
Ibra mimi najua na mmalizaje. Kwa hamna shida. Sawa?
Sawa.
Kwa hamna shida. Vyovyote itakavyokuwa, lakini Ibra mimi najua nitammaliza vipi kwa sababu namuweza. Hebu kunywa kwanza hii hapa tu.
Hivi wewe yani. Wewe si mamako kabisa anaweza kukuzaa.
Wewe Jackie, kwanza umetokea wapi huku Jackie?
Niache.
Alafu umekuja kufanya nini?
Eti wewe mama. Huyu si mwanao kabisa anaweza kumzaa. Tena sio mwanao, huyu ni mjukuu wako. Yaani huyu ni bibi yako anaweza atakuzaa. Haiwezekani mimi unanganye kuhusu ndoa, ucheze na mimi huko huko na enjoy na hii mizee yako hii. Unakula maisha na bibi kipipa huyu mzee, huyu si mama yako kabisa anaweza akakuzaa huyu. Eti unaweza kumzaa huyu akawa ni mwanao kabisa huyu.
Mimi lini nimekuenda na kuoa wewe? Wewe Jackie.
Nyamaza wewe. Ali, unacheza na hisia zangu.
Wewe hebu kuwa na heshima.
Kwanza mama atakupa nini zaidi ya magonjwa? Hapo alipo yale. Ali, hao wazee washaoza, wapo walipo wana maukimwi, wana magonjwa kibao, watakuua.
Wewe mimi lini?
We mtu mzima kisheti, labda nikuulize. Unajua kama huyu ana mke?
Alafu kuja kwanza. Kwa nini unapenda kutembea na watoto wadogo? Wewe unaweza kabisa ukamzaa huyu. Sio ukamzaa. Kwanza huyu ni mjukuu wako kabisa, yaani mtu mzima.
Hebu wewe Jackie, hebu subiri kwanza. Unajua sikiliza, unajua Jackie mbona amekuchezea nani wewe Jackie?
Wewe acha aibu. Hebu nyamaza.
Mbona
Hivyo wewe. Hivyo mama. Wewe si mwanao? Eh? Tena sio mwanao, ni mjukuu wako kabisa. Unakaa una enjoy na wanaume za watu unakaa. Ali, wewe unaweza kukuza. Kwanza kwa nini unatembea na watu wazima hawa wale wameshaoza, wana ukimwi huko, wana makasukari, wana nini?
Jackie, Jackie nisikilize. Hebu nisikilize.
Hivyo wewe uone hata aibu ulivyo.
Wewe Jackie.
Kwanza shule ilivyokushuka, mtu mzima mzee, unakaa unatembea na watoto, mchawi mkubwa wewe.
Hebu subiri. Wewe Jackie, wewe mbona unaongea sana? Hebu sikiliza
Hebu niache wewe. Kipipa, mama mchawi wewe kabisa.
Kwa nini unashindwa kuwa mchawi?
Hebu niache wewe.
Hebu sikiliza, hebu njoo kwanza, njoo.
Hivi uone aibu kabisa.
Subiri.
Wewe si mwanao kabisa, unaweza kumzaa.
Sawa, hebu njoo, njoo.
Unataka kuambukiza magonjwa. Eti mtu mzima ovyo kabisa yani.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo.
Na wewe unakaa kabisa hapo una enjoy kabisa na watoto wadogo.
Hebu njoo tuongee.
Uone hata aibu, una haya, mpumbavu mkubwa wewe.
Njoo. Hebu subiri basi. Hebu tuongee kwanza.
Niache.
Njoo huku Jackie. Njoo huku.
Wewe hebu na wewe niache.
Hebu njoo huku.
Wewe.
Njoo huku. Hebu subiri kwanza Jackie.
Niache, nimekwambia niache. Hebu na wewe niache, mshenzi mkubwa wewe. Wewe si mama yako. Hebu niache. Wewe. Wewe.
Sikiliza Jackie.
Hebu niache. Sasa unataka niache.
Subiri, subiri.
Hebu niache bwana.
Njoo. Njoo kwanza.
Wewe kipipa, wewe mwanamke mchawi.
Njoo, njoo.
Wewe si mwanao kabisa kabisa.
Njoo, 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 njoo.
Hebu niache bwana wewe. Yaani uone hata aibu, mwanamume mwanamke mzima unatembea na watoto wadogo.
Naye, hebu njoo.
Hebu niache.
Hebu
Niache. Niache wewe.
njoo tuongee.
Niache.
Njoo huku Jackie. Njoo huku.
Wewe. Hebu na wewe niache. Wewe.
Njoo huku. Hebu subiri kwanza.
Niache, nikwambia niache.
Ah. Babu kabisa. Yaani ndio una vitu.
Unaondoka na nini? Yule si mtu mzima kabisa yule. Mama mchawi mkubwa kabisa. Uone hata aibu, una haya. Hebu. Che.
Hebu subiri.
Nini?
Hebu subiri, subiri, subiri.
Niache.
Nisikilize, nisikilize.
Niache. Niache.
Nisikilize, nisikilize.
Niache. Nini?
Nisikilize. Unasikia? Jackie, wewe una shida gani? Eh? Wewe una shida gani kuja kuleta shida pale?
Niambie.
Eh? Tatizo lako ni nini?
Ali. Usinipande kichwani. Nisikilize vizuri. Unanijua vizuri sana. Usifanye kama umenisahau. Wewe unajua nani kwako? Unajua nakuuliza. Ukumbuke ahadi zangu kwako. Ukumbuke nimefanya mangapi kwa ajili yako, nimejitoa kiasi gani, nimetoa hadi utu wangu kwa ajili yako. Ndio na wewe unafanya vitu vya ajabu kwa yule mzee. Nisikilize. Sikiliza hadi kwa makini. Usijifanye umenisahau.
Wewe Jackie una shida gani?
Nini?
Eh? Una shida gani? Yaani wewe kuja kuleta shida pale, watu tumepumzika tunakula zetu, una shida gani?
Hivi wale unajisikia unachokiongea? Unakisikia unachokiongea wewe? Wewe umesahau mimi nani? Au hujui mimi nani?
Ah ah. Wewe Jackie, hebu nisikilize. Unajua wewe Jackie nakuona kama vile mtu fulani umechanganyikiwa, umepagaa, kwa sababu nimeshangaa kuja kuleta shida pale. Yaani yani
Mimi nimechanganyikiwa, nimepagawa. Mimi.
ndio wewe.
Nisikilize. Hivi hadi uko sawa kichwani wewe? Yaani unaniacha mimi, unaenda kwa yule mzee. Yule mzee atakupa nini yule? Mtu mwenyewe ashajichokea na maisha. Nisikilize. Huwezi kuniacha mimi. Unajua nimejitoa mangapi kwa ajili yako? Nimefanya mangapi? Tumetoka wapi? Mpaka hapa tulipokuwa. Leo hii unakuja unanilipa, unakuja kutembea na yule mzee. Unataka kunipa magonjwa mimi? Ali, nisikilize. Nimejitoa mpaka utu wangu kwa ajili yako. Unajua tulipotoka? Yaani leo hii unakuja unanichanganya mimi na wazee, ndio malipo yake. Ali, uko sawa kichwani kweli wewe? Yule mzee atakupa nini zaidi ya magonjwa? Eh?
Jackie, Jackie. Haya unayoyaona ni maisha yangu.
So.
Umesikia? Wewe upasi kuja kupiga piga makelele, vitu ambavyo havijui. Nisikilize, nisikilize.
Wewe nisikilize, Ali, nisikilize. Nisikilize vizuri. Mambo ni haya mawili. Usijifanye umenisahau. Mambo ni haya mawili. Unatakiwa uchague. Kunioa mimi au wewe kuniacha mimi pamoja na yule mzee. Na sivyo yule mzee nitamuua. Na kingine, sitaki nikuone huko na mwanamke wa aina yoyote mbele yangu.
Hebu nisikilize.
Nisikilize wewe. Hivi unajua nimejitoa kwa ajili gani? Kwa ajili yako wewe. Unajua nimefanya mambo mangapi? Leo unakuja mimi unanilipa, unakuwa na yule mzee. Yule mzee atakupa nini zaidi ya ukimwi? Yaani mtu ameshachoka na maisha na wewe unakuja unajiweka hapo hapo. Ali, nisikilize vizuri. Mimi chizi. Usifanye kama umejisahau. Mambo ni haya mawili. Unioe Au mimi na yule mzee tuache.
Nisikilize jana.
Si unanielewa?
Umeona haya maisha nayoishi mimi? Haya ni maisha yangu mimi.
So
Unachokiona sijui naishi nimechagua mimi. Unasikia? Wewe hutakiwi kuongea sana. Sasa nisikize nikwambie.
nisikilize wewe. Sitaki kukusikiliza kwa lolote. Nishaamua, nimesema hivi. Mimi siwezi kutoa utu wangu kwa ajili yako wewe. Nikapambania maisha yako, nimejitoa huko, umepoteza usichana wangu kwa sababu yako. Leo unakuja kuchanganya na wazee. Na sio yule bibi kizee tu. Mwanamke yoyote yule hutakiwi kuwa naye kwenye haya maisha. Sio unanielewa? La sivyo, yule mzee wako anakuchanganya akili. Anakuchanganya hiyo ubongo wako, unashindwa kufocus na mimi. Nice to meet you.
Okay. Hapo kabisa. Yaani ndio kuna vitu vingine bana. Kuna vitu vingine bana. Sikiza mke wangu. Unajua huyu Jack huyu ni mvuta bangi. Unielewa? Huyu ni mvuta bangi kwa sababu haiwezekani kuja hapa kupiga piga makelele kiasi hichi. Eh? Sasa usimzingatie sana kwa sababu huyu mwanamke huyu akili yake yani ni kama amepagawa na maisha. Kabisa mtu amechanganyikiwa. Unajua yule mwanamke ni mvuta bangi. Kwa hiyo atakuwa tu amechanganyikiwa, hayuko sawa yule. Yaani unajua mimi nashangaa sana mtu anakujaje mtu yani tu anawafuata tu watu bila sababu za msingi, anakuja anaongeongea mambo ambayo hayapo, hayaeleweki kwa sababu gani? Eh?
Ali, hakuna mwanamke anapata ujasiri wa kufanya hivyo anavyofanya huyo mwanamke kama hakuna historia au ahadi yoyote mlioahidiana.
Amna je, yani unajua kuna vitu vingine hivi lazima unisikilize mimi na uniamini mimi. Hawa wanawake wa hivi hawa wana matatizo yao wenyewe tu ya maisha, wamechanganyikiwa huko na kuja kusumbua watu.
Mimi wewe sikuamini wala yeye simwamini pia. Ninachoomba tu kwako wewe urekebishe mambo yako ya nyuma ili tuweze kukaa kwa amani.
Mimi nafikiri hamna chochote kibaya ambacho kilitokea au nini. Yaani vitu vingine vinaweza kuwa vilitokea lakini sivyo ambavyo yani sio kama anavyoongea huyu. Huyu anavyoongea ni vitu vingine tofauti kabisa. Yaani vitu vingine tofauti. Mimi naona kama ni mtu fulani tu ambaye amepagana na maisha yake.
Sawa? Ndio ninachokuomba tu. Urekebishe mambo yako ya nyuma.
Sawa. Acha nikubali kwa sababu ili aishi. Si ndio? Kwa sababu najua kuna vitu vingine vinaweza visiisha kwa sababu tutashindwa kuelewana. Kwa achana naye. Sawa?
Sawa.
Achana naye, tuendelee kuburudika. Yeah. Unaona? Maisha si haya safi, unajua kuna kuliko kwanza kumfikiria mtu ambaye anakuwa mpuzi.
Mimi unajua ni binadamu na moyo wangu unaniuma. Ilikuwa Wema, mara Tina, sasa tena Jaki. Huyu Jaki si ndio alinitesa mimi nusu ya kuniua jamani.
Sasa achana mambo ya Jaki ya Tina, achana nao. Unajua watu unawazungumza, mimi siko nao tena.
Nimeshakwambia sawa. Pia sikia Jay, unajua mambo unayozungumza sijui Tina, sijui Jack, sijui nini. Hao mambo mimi nishakwambia. Ah, watu mimi siko nao tena. Kwenye mahusiano mimi siko nao tena. Kama ni upendo, mimi nakupenda wewe na unajua. Sasa mambo kwanza unarudia kuongea mambo yale yale ambayo kila siku tunaongea, unajua. Unaona make sense. Sawa. Kama ni upendo mimi nakupenda wewe na unajua hivyo. Sasa unapokuwa unaingiza watu wawili Tina, Jack, mimi naona ni vitu fulani ambavyo tutaviongelea kwa kutokuwa na mwisho. Unaelewa? Kama yani hivi vitu mimi nishakwambia. Yani hapa mimi naona kuna labda chuki tu, wanakuwa wanachukia vitu fulani labda bado havijatoka moyoni mwao. Mimi nishaachana nao, unajua. Sasa tutaanza kuongea hapa tutomaliza. Nishakwambia. Kama ni mapenzi ni yangu mimi na wewe sasa hivi. Mimi nakupenda wewe na unajua hilo. Sasa hawa wanawataja kina Tina, si Jack hivi. Hata si naona mimi, unajua naona mimi kuna kitu katikati kinaendelea, labda wivu, chuki na vitu kama hivyo. Lakini sidhani kama kuna cha zaidi ya hapo. Hebu wewe unajua hapa tutaongea tu alafu mwisho wa siku tutarudia yale ambayo tunaongea kila siku. Hebu
Mare kaka yako ai kitu nalala hii. Ore tene ndo nang'aru duo alala nanu. Ore neidi engarri. Neidi engarri. Etii naa. Maape.